Na mtazamaji, huku Rais William Ruto akitarajiwa kuweza kuanza rasmi ziara yake ya siku 4 katika eneo la Nyanza kuanzia wiki ijayo, ni kwamba yule ambaye ni waziri wa masuala ya mawasiliano na teknolojia, anamzungumzia Mheshimiwa Eliud Owalo, ameweza kutoa taarifa kwa wale ambao ni viongozi wa eneo la Nyanza kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kumkaribisha Rais William Ruto ili kuweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo la Nyanza. Ikumbuke kwamba eneo la Nyanza ni ngome ya yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo ni nyumbani kwake Raila Amolo Odinga. Lakini safari hii Rais William Ruto anaonekana kuweza kutafuta uungwaji mkono eneo la Nyanza, ambapo sasa kuanzia wiki ijayo ikiwa ni siku ya Ijumaa, Rais William Ruto atakuwa anaanza ziara ya siku 4 katika eneo la Nyanza. Taarifa hizi zinajiri wakati ambapo kumekuwepo na uvumi kwamba sasa Rais William Ruto analenga kuweza kupata uungwaji mkono eneo la Nyanza ili aweze kupata wafuasi wengi ifikapo mwaka 2027, basi asikuwe na wakati mgumu wakati ambapo atakuwa anawania kiti cha urais kwa muhula wake wa pili. Hayo yanajiri wakati ambapo kulikuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba Rais William Ruto wakati ambapo amekuwa akizuru eneo la Nyanza amekuwa akiwalipa wale wananchi wa eneo la Nyanza kuweza kufika kwenye maeneo ambayo anaweza kufanya mikutano ili wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, lakini taarifa zinaeleza kwamba wananchi hao wamekuwa wakijitokeza na kwa sababu walikuwa wanalipwa pesa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo kiongozi wa taifa Rais William Ruto anatarajiwa kuweza kuanza rasmi ziara yake ya siku 4 katika eneo la Nyanza ambapo atakuwa anazuru kaunti nne eneo hilo la Nyanza.